Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnazidi kutufuatilia katika chaneli zetu hizi, siku ya leo nataka niwape faida ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wanafanyiwa madhila, iwe mtoto wako ama wewe mwenyewe unafanyiwa madhila, washirikina wanakusumbua, inafika mahala unakimbilia katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia ili kwenda kupata msaada. Inafika mahala kuna wengine mnapelekwa katika mizimu huko, mitoni huko. Inafika mahala kuna wengine wanapelekwa mpaka kwenye makaburi huko kwenda kutambikiwa, sijui kufanyaje. Inafika mahala mwingine anafikishwa kwenye kaburi, mtu anasema Mzee Abdalla, toka uondoke Mzee Abdalla, tunanyanyasika nyumbani, tunateseka Mzee Abdalla. Kama umelala ubavu mmoja, basi Mzee Abdalla geuka na ubavu wa pili. Mwingine unakuja kukuta kwamba anakwenda kaburini analalamika, Mzee Abdalla, toka uondoke mjukuu wako hata salamu hapati, mjukuu wako mara ananyanyasika, anateseka. Mzee Abdalla, kama basi umemnunia, umemkasirikia, basi Mzee Abdalla, basi jaribu kucheka. Hivi laukana umekwenda kwenye kaburi pale, alafu unasema maneno hayo, alafu pale pale ukasikia sauti inatoka chini ya ardhi, umemwambia acheke, alafu unasikia sauti mtu anacheka ha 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 ha. Wewe unaweza kukaa? Utakimbia. Maana yake unahitajika ujichunguze akili yako vizuri. Unamwambia mtu ageuke ubavu wa pili, kama amelala ubavu mmoja ageuke ubavu wa pili. Hivi ungejua sehemu ambayo unapolazwa, unapokufa, sehemu unalazwa hicho kijisehemu, sidhani kama ungeropoka vitu kama hivyo vya ajabu. Ila mimi nataka nikupe faida ndugu yangu ya kujikinga ili kuepukana na ushirikina, kuepukana na watu wanaokusumbua, kuepukana na wachawi, kuepukana na wanga wanaokutesa katika maisha yako. Usihangaike sana, tumia hii njia ninayokupa, tumia njia hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ni kinga tosha, na unaweza ukaubatilisha uchawi wowote uliopo kwenye mwili, ama uchawi uliowekewa ndani kwako, ama uchawi umewekewa kwenye biashara yako, kwa idhini ya la ilaha. Nini njia ya kufanya? Tumia njia hii, tumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu, kwa idadi ya 134. Aliyakuwa unasema maneno hayo huko kwenye kikao kimoja tu. Maana yake utachokifanya utaanza na istighfari vile vile. Istighfari hii haina mjadala, hii katika dua zote haina mjadala istighfari. Mungu anataka kwanza umuombe msamaha, alafu kisha sema la kwako, Mungu atakujibu kwa haraka. Sio unataka kujibiwa tu au ukumbuki makosa yako, la. Kwa hiyo utafanya kwanza istighfari. Baada ya kufanya istighfari, utafanya istighfari mara 100, kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu mara 100, kisha utamtakia rehema Mtume mara 100, kisha baada ya hapo ukishafanya hivyo tayari ndio utaanza kwa idadi ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu kwa idadi ya 134 katika kikao hichi kimoja. Utapata kinga, utaweza kuingiliwa na uchawi wowote katika mwili wako, ama kuingiliwa na sheitani yoyote katika mwili wako kwa idhini ya la ilaha, na hakuna jini yoyote ambaye anaweza akakusumbua wewe ukidumu na hii kwa kikao hichi kimoja kwa idadi hii, kila siku ukafanya hivyo ndani ya siku zako 6 ama ndani ya siku 7, Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idadi ya siku 6 ama siku 7, wallahi hakuna kibwengo chochote, hakuna jini yoyote, hakuna sheitani yoyote, hakuna uchawi wowote. Kama uko kwenye mwili, basi uchawi huo utabatilika, na kama uchawi huo umetegewa, basi uchawi huo utakufa kwa idhini ya la ilaha illa Allah, kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu. Tumia njia hii ndugu yangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kinga tosha. Acha kufanya vitu vya ajabu vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu, mtegemee la ilaha illa Allah. Muumini wa kweli mwenye imani ya kweli ni yule anaposikia anatajwa Mwenyezi Mungu moyo wake hujawa hofu. Muumini wa kweli ni yule ambao anaposikia yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu basi anazidisha imani, imani yake inaongezeka. Huyo ni muumini wa kweli, hana kuabudu mizimu, hana kuabudu makaburi, yeye anamtegemea la ilaha illa Allah. Wewe simama huko kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.